Gilly Bonny Online TV.
Hakuna mtu katika BAKWATA anayeshinikiza kwamba jambo lile lije lifanyikie BAKWATA makao makuu, au mwenye nia kwamba kuna haja ya BAKWATA makao makuu kuchukua msikiti ule. BAKWATA haihitaji kuchukua msikiti wa aina yoyote, ila BAKWATA inasimamia amani, utulivu na utaratibu katika misikiti. Kwa hiyo BAKWATA mahitaji yake ni kuona kwamba kunakuwa na utulivu na amani katika msikiti wa Kigogo. Lakini BAKWATA inachosisitiza ni kwamba kikundi kidogo cha watu kisisimame kwa niaba ya watu wengine kuwaamulia watu wa Masjid Islah ambao ni waumini wengi. Kwa hiyo BAKWATA uumini wake ni kwamba mamlaka ya uongozi wa msikiti, maamuzi yote yanayotakiwa kupatikana yatokane na waumini wa msikiti wa Kigogo Islah wenyewe.
Kwa majina nafahamika Abdurrahimu Saliahi Muzammir, ni katibu wa waumini wa Masjid Islah kupitia kamati ya waumini wa Masjid Islah ya wazee wa asisi wa Masjid Islah. Masikitiko makubwa tuliokuwa nayo ni kulingana na kile ambacho katibu mkuu Nuhu Mruma alichoweza kukijibu kupitia presi yake ya waandishi wa habari kusema ya kwamba Masjid Islah kuna kikundi cha watu wachache ambacho kikundi hicho kinajitengenezea maslahi binafsi. Lakini tuseme ya kwamba ni kauli ambazo si thabiti, ni kauli ambazo hazina busara ndani yake, ni kauli ambazo ndani yake zina kashfa ya kuwatukana watu, kwa sababu taasisi yetu ya Masjid Islah ina wazee wa asisi, wazee ambao wanajua chumbuko la taasisi ile ya Masjid Islah. Unawezaje ukiwa kama kiongozi wa umma kupitia Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, ukiwa kama mtendaji mkuu kusema ya kwamba kile ni kikundi cha watu wachache? Ndugu zangu waandishi wa habari, tunatoa masikitiko yetu makubwa sana kupitia ofisi yake Katibu Mkuu Nuhu Mruma arekebishe kauli yake kusema kwamba pale msikitini kwetu kuna kikundi cha watu wachache. Kile ambacho tunachokipigania, tunapigania jambo ambalo taratibu zake zote tulishazifanya toka awali. Mashauri yetu yalipita katika ofisi yao mpaka hapa tulipofika, na tunashukuru Mungu alhamdulillah, mpaka pale tulipopata wito kupokea ofisi ya Kabidhi Wasii Mkuu Rita mpaka kufikia hivi leo. Masikitiko yetu makubwa ni kwamba katika jambo la pili, tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Alhamis, tulikaa kikao na Kabidhi Wasii, kikao ambacho kilikuwa ndani yake kiliingia mushkeli baada ya mabadiliko ya kamati ya kuendea kuratibu taratibu za kiuchaguzi. Mshangao uliokuwa mkubwa ni kuhusiana na majina ya watu wawili ambayo ilileta mshtuko mkubwa kulingana na rekodi waliokuwa nao vijana hao ya kufanya fujo, kuwapiga watu mapanga na vitu vingine kadhalika. Tunakumbusha jambo moja kwamba kikao kile ni cha Mheshimiwa Kabidhi Wasii, ofisi ya serikali. Lakini masikitiko yalikuwa makubwa kufikia tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Ijumaa, ofisi ya BAKWATA kupitia ngazi ya wilaya iliweza kusambaza barua kuhusiana na mkutano unaokwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Jumatano. Maswali tuliokuwa nayo katika mjadala huu ni kwamba kikao kile si cha BAKWATA, kikao kile ni kikao cha ofisi ya serikali kupitia Kabidhi Wasii. Kwa nini BAKWATA wameajibika kuandika barua hii? Ni barua ambayo imeandikwa kupitia baraza ngazi ya wilaya, wakiandikiwa maimamu katika sehemu ya taarifa kuwasilishia waumini. Lakini barua ya pili aliandikiwa OCD kutoka sehemu husika, mahala msikiti, mahala ulipo OCD pale Mburahati. Ndugu waandishi wa habari, tunasikitika kwa sababu jambo hili walikuwa hawana mamlaka ya wao Kutoa barua hizi hali ya kuwa wao si wajibikaji katika kikao hicho. Nimalize kwa kusema kwamba taasisi ya Masjid Islah ni taasisi inayojitegemea, ni taasisi ambayo ina taratibu zake kikatiba, ni taasisi ambayo imesajiliwa katika ofisi ya serikali RITA, na BAKWATA ni taasisi ambayo pia nayo ina mwongozo wake. Ninukuu moja ya kauli ya mtendaji huyu wa BAKWATA ambaye ni Nuhu Mruma, aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari akisema ya kwamba Masjid Islah haiko chini ya BAKWATA, Masjid Islah haiongozwi na BAKWATA. Sasa tumeona maajabu kulingana na haya anayoyajibu, tunashangaa kwa nini anafanya hivi, na ndio maana tunaendelea kusema kwa sauti iliyokuwa kubwa kuwa taasisi yetu ya Masjid Islah, tatizo kubwa ambalo linazidi kuenea mpaka na hivi leo ni kumuhusisha BAKWATA ndani yake, akiwa anatolea taasisi ile macho, kwa sababu ndani yake kuna maslahi. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu wakati tunawasilisha shauri yetu katika ofisi ya BAKWATA chini ya Dr. Abubakar bin Zubeir, Mufti wa Tanzania, tulifikisha shauri hili katika ofisi ya usuluhishi wa migogoro taifa, lakini jambo letu halikuweza kupata suluhisho. Lakini tunahuzunika, tunasikitika baada ya jambo hili kumfikia Kabidhi Wasii, leo BAKWATA wanajitokeza tena kwa mara nyingine kumtonza nguvu Kabidhi Wasii. Kwa kweli inatuumiza sana, kwa kweli tunasikitika sana, na kulingana na haya ambayo aliyoweza kuyajibu. Pingamizi letu kupitia kamati hile kunako hao watu wawili, tunasema tukiwa na maana, kwa sababu tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2018 vijana hao waliweza kuitisha kundi la vijana wakiwemo na wao pia walifanya fujo, na tuliweza kumwandikia barua OCD wa Mburahati, wakati huu alikuwa anaitwa Damas, akiwa kama ndio mkuu wa polisi mkoa wa Kinondoni kwa wakati huo, na kesi yao ilifika kwenye mahakama baada ya jeshi la polisi kuwakamata vijana hao. RB namba yao kwa wakati huo ilikuwa ikisomeka MBT RB 3510 mwaka 2025. Kwa tunaona kitu cha ajabu vijana hawa ambao walileta ghasia kubwa katika taasisi yetu, alafu leo BAKWATA wanashinikiza vijana hao waweze kuwa ni miongoni mwa kamati ya kuendea taratibu za kiuchaguzi. Tunasema hapana, ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinatengenezeka kwa lazima ili taratibu za Masjid Islah zisifike kwenye utaratibu wa kiuchaguzi, ionekane Masjid Islah imeshindwa kufanya uchaguzi wenyewe, hali ya kuwa ndani yake kuna shinikizo la BAKWATA wakiwatumia vijana hao. Kwa ndugu zangu, wazee wetu wanalalamika, wazee wetu wanahuzunika kuona majibu ya katibu mkuu Nuhu Mruma akitoa majibu kwamba pale kuna kikundi cha watu wachache. Hapana, ni wazee wetu, ni wazee wa sisi, ni wazee wenye heshima zao, ni wazee wenye adabu zao, jamii inawaangalia. Ukitoa majibu hayo ukiwa kama ni kiongozi mkuu wa BAKWATA, kwa kweli ni kitu ambacho kinatuhuzunisha sana. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tumeamua kuzungumza tena kwa mara ya pili kuliweka jambo hili sawa, ili jamii ifahamu nini kinaendelea kwenye taasisi yetu ya Masjid Islah.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nimependa kuwaita leo hapa baada ya sisi kama taasisi kukaa na wateja wetu wa Masjid Islahi kujadili masuala mbalimbali, kujadili mustakabali wa taasisi au msikiti ambao sasa umeingia kwenye hii migogoro. Migogoro ambayo imekuwa ikiingia sana ilikuwa inahusisha bodi ambayo ilikuwa imemaliza muda wake, ambayo pia bodi hiyo ilikaa muda mrefu sana ilikuwa ikishikilia mali kinyume na utaratibu. Baada ya sisi kama taasisi kupata malalamiko, tulichukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tuliweza kuwasiliana na kabidhi wa simu kuu, yani RITA, na baada ya kuwasiliana naye na kupitia na kukaa vikao mbalimbali, akaona ni kwamba bodi iliyokuwa madarakani haina mamlaka ya kuendelea kukaa madarakani, imekiuka utaratibu wa kisheria. Na malalamiko ya waumini kwamba yana mashiko kwa mujibu wa sheria. Lakini tukakubaliana kwa sababu kulikuwa kuna hali ya taharuki ambayo ilikuwa inazua sintofahamu ambayo ilikuwa inapelekea pia uvunjifu wa amani, kwa sababu waumini walikuwa wanaona kwamba haiwezekani watu wakaendelea kutumia mali za taasisi, mali za msikiti kinyume na utaratibu, ili hali ule muda wa kikatiba umeweza kuisha. Kwa tukasema kitu cha kwanza tulinde amani. Sisi kama wadau wa amani tukae tuendelee kulingania amani baina ya waumini. Lakini kitu cha pili iundwe kamati. Miongoni majukumu ya kamati ilikuwa inaundwa kamati ili sasa iweze kaenda kusimamia masuala mazima ya uchaguzi. Na huku kipindi cha nyuma kuna kamati zilikuwa zimeundwa kupitia Shekhe Walidi, shehe wa mkoa wa taasisi ya BAKWATA, lakini kwa mujibu wa sheria ya wadhamini au ya udhamini, kwamba ilionekana kwamba BAKWATA hawana mamlaka ya kuunda kamati ya masuala mazima yaani ya kuweza kuiondoa bodi au kusimamisha bodi, kwa mamlaka hayo anayokabidhi wasii. Kwa hiyo ikaonekana kamati ile ilikuwa ni batili. Kwa hiyo ikaundwa kamati kwa mujibu wa sheria kwa mamlaka aliyokuwa amepewa kabidhi wasii mkuu. Lakini katika kuundwa kamati pia ikatokea changamoto kwamba ile kamati ilipewa muda miezi mitatu, lakini baada ya miezi mitatu kumalizika ile kamati haikuweza kufanya jambo lolote, na pia vile vile ikatokea shutuma ndani ya kamati kwamba kuna baadhi ya watu ikaonekana kwamba kuna saini zimefojiwa ili tu kuweza kuruhusu malipo yasiyo halali kwa mujibu wa sheria. Kwa baada ya hapo wawakilishi wa waumini wakaendelea kumueleza kabidhi wasii kwamba sasa hiki kitu kimekuwaje, kamati imekwisha na wameongezea muda, lakini bado imeendelea kuleta vitu ambavyo sintofahamu. Kwa hiyo kabidhi wasii alialika pande zote ikiwemo taasisi ya BAKWATA ambaye alihudhuriwa pia pamoja na katibu mkuu wa BAKWATA ndugu yangu au rafiki yangu bwana Nuhu Mruma. Lakini ilipofika kwenye kikao cha kabidhi wasii ilitokea pia sintofahamu, kwa sababu ilionekana kuna majina ambayo yamepelekwa bila ridhaa ya waumini, na miongoni mwa hao majina wengine walikuwa na tuhuma za kijinai ambazo zikiendelea kuchunguzwa na vyombo vya nini, vyombo vya dola. Kwa wale ambao ni wawakilishi wa waumini wakapinga, akasema hiki kitu bwana hakiwezekani, hakiwezi kuwa kina uhalali kwamba kamati hii inaundwa na watu ambao wana tuhuma za jinai na tuhuma zao zimetokana na kuchochea uvunjifu wa amani. Hiki ni kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani. Kwa hiyo ikatokea mivutano, kwa sababu kwenye migogoro mnapokuwa mezani tegemea maneno hapa na pale, kwa maana pale yakarushwa rushwa, lakini mwisho wa siku wakafikia hatua kwamba sasa twende kwa waumini tusikilize waumini wao wanasemaje, ili tuweze kutengeneza kamati sasa ambayo itatokana na ridhaa ya waumini. Ili hii kamati itakuwa ni ya muda kwa sababu ya kusimamia mali na madeni kama yapo. Lakini pa kamati hii pia itahusika katika kuratibu uchaguzi. Kwa hiyo ikapangwa kwamba tarehe 20 kwamba wanaweza wakafika. Lakini waumini baada ya kuona kikao kile walihisi kilikuwa kimetawaliwa na mbinu za kiufundi, yani kwamba katibu mkuu wa BAKWATA inasemekana alitumia maneno ambayo maneno hayo hayastahili kwa kiongozi au kama ni sehemu ya usuluhishi kutumia maneno kama hayo. Na wao tu wakarejea wakasema kwamba BAKWATA walishasema kwamba wao sio supreme organ halali ya ule msikiti, kwa maana yake hatakiwi kama sio sehemu ya supreme, maana yake hatakiwi kuwepo katika huu mchakato. Na tuhuma nyingi zilikuwa zinaelekezwa katika taasisi ya BAKWATA, na miongoni mwa tuhuma maana yake ni wao walishindwa kulingania amani, wao walishindwa kuhakikisha kwamba misingi ya haki, mali za waumini zinaendelea kuwa salama kwa mujibu wa sheria, kwa sababu supreme organ wao ni kiunganishi baina ya waumini na serikali, yani nakabidhi wasihi mkuu, na wadau wote wao ni wadau wa amani.
Yeye yani kazungumzia, si alishatoa kwenye vyombo vya habari toka juzi na kwani ametoa lingine tena. Kama anatoa yeye, kama yeye anatoa kwa mujibu wa maelezo ya msikiti wake, ana uhuru wa kutoa chochote anachotaka kuzungumza.
Na yeye amekulalamikia sana wewe, ni kama wewe
Kwamba
kwamba baadhi ya matamshi unayotamka sio mazuri. Matamshi yenyewe ndo yakiwemo hayo ya kwamba wao wamejikusanya tu ni kama kikundi ambacho kinatengeneza maslahi yao binafsi.
nasema hivi, ala wao, mimi nilikuja kuelezea kitu ambacho kilichotokea kwenye ofisi ya kabidhi wasii, ni hicho ndicho nilichoulizwa nikakielezea. Sihusiani na mambo ambayo wao wanayazungumza. Mimi simjibu mtu wala sielezei kitu ambacho Cha kufikirika. Mimi nazungumzia uhalisia wa jambo ambalo lipo. Kwa hiyo yeye kama anasema kuna mgogoro au hakuna, utamuuliza yeye ndio atakueleza kama kuna mgogoro kwenye msikiti wao au hakuna, na kama kuna mgogoro unatokana na nini. Nasema hivi, kilichokuwepo hapo ni bodi ya wadhamini.
Aha.
Shida ni bodi ya wadhamini ambayo wasimamizi wa ishu hiyo ni Rita Kabidhi Wasii, sawa eh? Kwa hiyo chochote ambacho kinahusiana na hilo jambo ambalo ni la Rita Kabidhi Wasii, Rita ndio wenye maelezo, wanaweza kupa maelezo vizuri.
Mhm.
Mimi ushauri wangu kwa wao wakakae watengeneze mustakabali wa msikiti wao wanaoswali wao, watengeneze uongozi kulingana na nini maelekezo na sio kutafuta maneno pembeni nje nje, kwa sababu leo nimeona na wengine wakiongea pia, yaani kuna makundi hapo wao wameongea wengine na zote hizo kama unataka wewe kama mwandishi habari kazifuatilia, uchukue alafu linganishe habari za huku huku huku, kwa sababu leo wameongea wengine pia niliona wao walizungumza juzi na hao wengine pia wamezungumza leo.
Ndo
Kwa hiyo ni kiasi cha lakini sasa kikubwa zaidi mimi nilialikwa na Kabidhi Wasii.
ndo maana
Kwa hiyo maelezo yote ambayo ya kikao changu au yote kutoka kwangu ni yale ambayo yametokea kwenye kikao cha Kabidhi Wasii, sina lingine. Mimi nikitaka jambo la kuzungumzia msikiti wa Islam naweza nikatafuta media, nikatafuta platform ya kutaka kulizungumzia mimi kama mimi, lakini sasa hivi wale siwezi kulizungumzia kwa sababu liko kwenye mikono ya Kabidhi Wasii na serikali. Alafu mimi sio mimi kama mimi nikizungumza kama mimi ninazungumza ni BAKWATA inazungumza. Sasa hiyo, kwa hiyo hakuna jambo ambalo nazungumza kama mimi. Kama mimi nitazungumzia nyumbani kwangu, wewe rusha tu ukiona kwamba una uhalali wa kurusha, kwa sababu kama una media una ethics za kujua nini ambacho unatakiwa kirushe kwenye nani. Kwa sababu hata mimi nimesikia kwamba walisema wakanitaja live moja kwa moja kwa tuhuma nzito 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 nzito.
ndo
Nishawapa wanasheria wanazishughulikia.
si.
Kuna vikundi viwili pale ambavyo vinapingana, na kauli ya BAKWATA ilisema hivi: BAKWATA haitaruhusu moja ya kikundi chochote katika hivyo viwili
Mhm. Mhm.
kusimamia maslahi yao binafsi kati ya maslahi ya umma ya Waislamu wa msikiti. Ndio kauli ya BAKWATA hiyo iliyotoka,
Mhm.
kwamba kuna vikundi, kuna watu wanapingana pale kwenye uongozi wao pale, kuna wanasema hivi, kuna wanasema hivi. Kwa hiyo vikundi vyote hivyo viwili vina kila kimoja kinazungumzia maslahi yake binafsi, na sisi BAKWATA tumesema hatutakubali maslahi ya kikundi kimojawapo kati ya hivyo kisimame kwa ajili ya kutetea maslahi yake, iache maslahi mapana ya umma wa Kigogo pamoja na nani maslahi ya jamii nzima. Ndio BAKWATA ilichosimamia. Na hiyo clip ipo inatembea tu, hata ukitaka utaipata. Sasa hiyo inukuu na hayo maneno waliosema, changanya, alafu uone kwamba kuna wamezungumziwa kikundi maalum specific au wamezungumziwa vikundi ambavyo vinapingana. Na mwisho wa siku tukasema wao kama wanataka kutengeneza mazingira mazuri wakae wenyewe wakubaliane uongozi wa msikiti. Ndio kauli ya BAKWATA iliyotoka hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.